بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid al-Hafidh al-Mundhiri rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia فصل في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، na hii ndio fasli ya mwisho aliyozungumzia al-musannif rahimahullah juu ya fadla ya kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. قال الشيخ حفظه الله: ختم المصنف رحمه الله تعالى كتابه كفاية المتعبد ببيان فضائل الصلاة والسلام على النبي المختار. Amekhitimisha mwandishi rahimahullah ta'ala kitabu chake hiki Kifayatul Muta'abbid kwa kubainisha fadla za kumsalia au kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo ameliamrisha katika kitabu chake. Mwanzo akaanza kuwa hakika Allah na malaika wake ni wenye kumsalia mtume sallallahu. Kisha akawaamrisha walioamini kumtakia sala na salamu mtume sallallahu alaihi wasallam. وهذا حق من حقوقه عليه الصلاة والسلام على أمته. Na jambo la kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki katika haki zake mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake. ويتأكد هذا الحق في مواطن, na hii haki huwa yatiliwa mkazo zaidi katika baadhi ya sehemu. Minha, miongoni mwa sehemu hizo, inda dhikrihi alayhi salatu wassalam, pindi anapotajwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakikana muislamu anaposikia akitajwa mtume sallallahu alaihi wasallam amsalie. Na kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam kuna fadhila kubwa kama utakavyoiona katika hadithi atakazozitaja. Kwa hivyo anapotajwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ambayo imetiliwa mkazo sana, mpaka mtume sallam akasema al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule mtu ambaye nitatajwa mbele yake kisha asinisalie. Sasa hivi sisi tumemtaja mtume sallam mara ngapi? Kuna wengine kama mtu ya kuzoma akutizama tu, yatajwa mtume sallam watu hata habari hawana wengine, na hakuna watu wanaopata ajiri ya kumsalia mtume sallam kama ahlul hadith, sababu daima wao wamtaja nani? Wamtaja mtume sallam katika hadithi za mtume sallam. Sasa hivi mara ngapi tumtaja mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsalia? Na wewe unaisikia kila ukisikia ametajwa, na wewe pia msalie mtume sallam. Ni bakhili kwa sababu hajitakii hata nafsi yake khairi, kwa sababu ya ajiri kubwa inayopatikana ndani ya kumsalia mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa usifunge mdomo wakati anapotajwa mtume sallam, msalie mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa ba'da al-adhan kadhalika, baada ya adhana anapomaliza al-muadhdhin kuadhini, Sema la ilaha illa Allah na wewe ukaitikia la ilaha illa Allah, jambo la kwanza kabisa wamswalia Mtume Allahumma salli ala, kisha ndio waomba Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Kwa hiyo ni katika sehemu ambazo imetiliwa mkazo zaidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa fi akhir at-tashahhud, katika mwisho wa tashahhud ya kwanza na ya pili. Wa fi khutbati al-jum'a kadhalika, katika khutba ya Jum'a. Na hapa baadhi ya watu wakosea, wafikiria sunna katika khutba ya Jum'a ni kule kusema inna Allaha wa malaikatahu yusallu Allahumma salli ala. Hizi katika bid'a, wala haimaanishi hivyo. Ukitaja hadithi katika khutba ukasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tayari ushamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatosheleza. Wala hakuna haja ya kuweka yani kuwa watu waanze kusoma kwa sauti na nini, la, hii katika bid'a. Kadhalika kutaja masahaba kisha watu waitikia radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Haya mambo ya uzushi na kuwakosesha wenzako Ijumaa tu. Maanake wale wanaosema vile hawana Jumaa. Haitakani katika khutba ya Jumaa mtu azungumze, kae kimya tu, sikilize khutba ya Jumaa, usipige ukelele. Jamaa wapige kelele kweli. Hizo zote ni katika bid'a wanazifanya baadhi ya watu katika khutba za Jumaa, wakawacha sunna fanya bid'a. Sunna nyingi sana watu wamezigura katika khutba za Jumaa, jambo la ajabu sana, na wakati ya bid'a nyingi sana ndani yake. Bali kuna wengine wakaona kuwa khutba ya Jumaa haipiti mpaka uisome hii aya na uweke sehemu ambao utamsalia Mtume sana salatu Ibrahimia. La, ukisema hadithi tu, hadithi moja ukisoma, bali katika khutbatul haja, katika khutbatul haja umsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, خلاص yatosheleza, ile yatosheleza. Kwa si kufanya ghuluu katika hili jambo kwa lazima itajwe hivi kwa namna hii. Kumswalia Mtume sallam popote ndani ya khutba. Qala wa yustahabbu al-ikthar min as-salati was-salam alayhi fi kulli layali wal ayyam, na yapendekezwa kukithirisha kumswalia na kumtakia swala na salamu Mtume sallam katika kila usiku na kila mchana. Illa annahu yataakkadu fi lailati aljum'ati wa yawmiha, isipokuwa yatiliwa mkazo zaidi kumswalia Mtume sallam katika usiku wa kuamkia Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Kithirisha sana kumswalia Mtume sallam katika siku hii, siku ya Jumaa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam akthiru as-salata alayya yawm al-jum'ati wa lailata al-jum'a. Mtume sallam asema kithirisheni kuniswalia mimi siku ya Ijumaa na usiku wa kuamkia Ijumaa. Faman salla alayya salatan sallallahu alayhi ashran, mwenye kuniswalia mimi sala moja Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia yeye mja yule mara 10. Na ndio maana akawa bakhili, sababu hata hii ajiri pia ajinyima asipomswalia Mtume sallam wakati anapotajwa. قال المصنف رحمه الله تعالى: روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. انفرد به مسلم. قال: والصلاة من الله الرحمة، ومن الملائكة والنبي عليه السلام استغفار ودعاء، قاله الهروي. قال الشيخ حفظه الله: هذا الحديث فيه فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Katika hii hadithi kuna fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ukimsalia Mtume sallam mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala akusalia wewe mara 10. Hii ni fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna aljazaa min jinsi al-amal, na kuwa malipo ni kulingana na amali yako unavyofanya. Wa anna alhasanata bi'ashri amthaliha, na kuwa jema ukilifanya moja walipo mara 10. Hii pia ni katika faida inayopatikana katika hadithi hii. Faman salla ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam jazahu Allah tabaraka wa taala bi an salla Allah tabaraka wa taala alayhi ashran. Kwa Hivyo anayemswalia Mtume sallam kumswalia swala moja, Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake atamlipa kwa kumswalia mja kama huyu mara 10, jazaan min jinsi al-amal wa tad'ifan fi thawabi falhasanatu bi'ashri amthaliha. Na thawabu alipo zaidi, jema moja alipo kwa 10. Qawluhu was-salatu min Allahi ar-rahma, kuwa Allah kumsalia Mtume sallam ni kumrehemu. Hakadha fassara as-salata min Allahi ala nabiyhi sallam bi annaha ar-rahma. Hivi ndivyo alivyofasiri al-musannif rahimahullah kuwa Allah kumsalia Mtume sallam ni kumrehemu. Lakini al-haqqa anna as-salata ghayr ar-rahma, lakini usawa na haki ni kuwa sala na rahma ni vitu viwili tofauti. Sala na rahma ni vitu viwili tofauti. فالصلاة لها معنى والرحمة لها معنى. صلاة إن معنى yake na rahma ina maana yake. والله غاير بين الصلاة والرحمة كما في قوله، na Allah ametofautisha baina ya sala na ametofautisha sala hii na rahma katika kauli yake aliposema ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Kisha akasema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Hona vitu viwili, salawatun min rabbihim wa rahma, kuonyesha kwa hivi vitu viwili ni tofauti. Haitakuwa yamaanisha ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa salawat, la, rahma ni kitu kingine na sala ni kitu kingine. Wa ulaika humul muhtadun, hawa ni wale waliongoka. Ashahid ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, akatofautisha baina sala wa rahma. ولهذا فإن الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه العظيم جلاء الأفهام في الصلاة والسلام على خير الأنام، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله katika wanafunzi wake ni al-Imam Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Al-Imam Ibn Qayyim rahmatullah ta'ala alayhi ameandika kitabu kwa jina Jala'ul Afham fi salati wassalam ala khairil anam. Kitabu kiko katika mujallad dhakhm, mujallad mkubwa. Ndani yake mujallad huu mmoja azungumzia yale yanayofungamana na kumswalia Mtume salama peke yake peke yake. Jamani, kisha hao wanaovioni waambiwa hawampendi Mtume, na wallahi hakuna mwanawachuoni kwa ilmu qasir ninavyofahamu ameandika kitabu katika kumswalia Mtume sana mfano wa kitabu, hakuna. Ndio hapa Sheikh akasema wa huwa min ahsanil kutub almusannafa fi salati wassalam ala an-nabi al-karim alayhi salatu wassalam, miongoni mwa vitabu vilivyo bora kabisa vilivyoandikwa katika kuzungumzia kumtakia swala na salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi jamaa zetu hawa hawana haya bwana kusema hawa hawampendi Mtume sallallahu jamaa. Mtu ambaye hampendi Mtume sallam, kweli asiyempenda Mtume sallam Muislamu? Wacha kutompenda Mtume sallam, leo ikaja amri ya Mtume sallam, kwa mfano Mtume sallam ameamrisha kuweka ndevu, ukasema wewe mimi nachukia hii amri ya kuweka ndevu, tayari ushaingia kwenye nini? Kwenye kufuru. Ushaingia kwenye kufuru kwa kuchukia amri ya nani? Ya Mtume sallam. Je, hamjawasikia makhurafi wangapi wakisema sisi hatuwapendi watu wa ndevu ndevu? Sheikh, ndevu sunna ya Mtume sallam, nyinyi mwampenda mtume yupi? Kama ni huu mtume wetu sallam, ni yule ambaye alikuwa akisoma masahaba wajua kisomo chake katika swala za siri kwa kutikisika ndevu zake. Sasa hebu tasawwar, mtu ameswali nyuma ya Mtume sallam, ajua kisomo cha Mtume sallam kwa kutikisika ndevu zake, atakuwa na ndevu kiasi gani? Bila shaka atakuwa na ndevu nyingi. Ndevu zake ni nyingi alayhi salatu wassalam, mpaka mtu nyuma kuziona zile ndevu zikitikisika.
Alafu mwenye ndevu mwanamume bwana, simba. Hata wewe pia ukienda kule mwituni na jamaa zako wazunguka, na wengine hula magati haswa wakienda kule, ama khurafi gati kwa chochote, habari zao ninazo. Hata wakienda kule maulidini kuna watu wa magati wale wenda na magari yao, kazi yao kula marungi tu. Hao wampenda mtume hao, hula marungi kweli kweli shekhi, kwenye magari ukaa kapiga magati kisha ati huyu aje kusoma maulidi najifanya mpenda mtume sallam. We mlevi, mwanzo wacha huo ulevi, watumie ulevi, watumie vitu vya kupoteza akili wewe. Najua utakasirika, basi ndo hivyo, huo ni ulevi, wacheni. Kisha ashakula gati lake we, pengine usiku mzima kala gati, swala alfajiri kampita, lakini maulidi haimpiti. Kisha huyu huyu pengine mmoja wao kwa sababu ana senti ati apewa nafasi pia azungumze kwenye maulidi. Nyinyi mna vichaa nyinyi. Alafu huyu huyu aje azungumze aseme hawa hawampendi mtume. Hiyo tuhuma kubwa. Waweza kusema mbona yule atumia maneno makali? Kuna makali zaidi yako kusema mimi simpendi mtume sallam. Wewe tutuhumu sisi hatumpendi mtume sallam. Lipi baya zaidi? Kuambiwa nyinyi wala magati ama kusema kuna watu wala magati maimamu wa msikiti? Sijui sije kwa sababu tarawih nyinyi kwenye adhuhuri. Turudi hapo. Kwa jambo hili si kweli. Hao wanawavyuoni wameandika mpaka vitabu katika kuzungumzia hili swala la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi mtawatuhumu kuwa hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Makosa. Muwe nyinyi ambao makhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndio mjigambe kuwa mpenda. La, ukimwangalia mtu yuko mbali kabisa. Na wallahi lau kama ingelikuwa kwa mfano, nufrid jadalan, ingelikuwa mfano hii maulidi sunna pia wangeiacha. Namna wanavyopenda kuacha sunna hao makhurafi. Ingelikuwa kweli maulidi sunna pia wangeiacha. Sababu tuwaona sunna ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam waziache. Bali mtu anayefundisha sunna ndiyo anayechukiza kwao wao kuliko mtu yote mwingine. Hakuna mtu anayemchukia kuliko yule anayefundisha watu kuwa hii ni sunna ya Mtume sallam, fuateni. Wamchukia sana. Alhasil, hii ndiyo hali yao wanavyokuwa. Na hii ni tuhuma mbaya sana, ni tuhuma mbaya sana ambao wasingizia Ahlus Sunnati wal Jamaa. Waonyeshe mfano wa Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, kitabu kama hiki katika kuzungumzia kumswalia Mtume sallam. Katika wao waandike, wao wakiandika katika kumswalia Mtume sallam watatunga swala zao ambazo sizo zile alizotufundisha Mtume sallam. Ukaona vituko vya ajabu sana katika vitabu wanavyovitunga. Wallahu almusta'an. Qala وهو من أحسن الكتب المصنفة في الصلاة والسلام على النبي الكريم عليه الصلاة والسلام تحقيقا وتدقيقا. ككوهكيكي لسؤاله kwa دقة kalizungumzia ile swala. Wallahi tara ajab. Nenda kasome kitabu wewe mwenyewe ukaangalia ile zile fawaid utazipata ndani yake. قال لما ذكر قول من قال إن صلاة الله على نبيه هي الرحمة، alipotaja hii kauli kuwa sala ya Allah kumswalia Mtume sallam ni rahma, intaqada dhalika min wujuhin balaghat ma yaqrubu min al-ashara, akakosoa hii kauli katika wajhi zaidi ya 10 au karibia 10, karibia wajhi 10. وقال إن الصلاة هي التعظيم للنبي عليه الصلاة والسلام والثناء عليه في الملأ الأعلى تشريفا له وتعلية لمقامه. Allah kumswalia Mtume sallam ni kumuadhimisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumsifu mbele ya malaika wake kwa ili apate sharaf na utukufu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na kunyanyua daraja yake mbele ya malaika wake, kumtaja, kuonyesha daraja yake ya juu, wa ta'dhiman li sha'nihi alayhi salatu wassalam, na kuadhimisha jambo lake mtume sallam, wa tamyizan lahu min sa'iri alkhalqi, na kutofautisha na kuonyesha ule ubora wake juu ya viumbe wengine wote waliobakia alayhi salatu wassalam. Hii Ndio alieleza al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. قال رحمه الله: وروى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنت أصلي والنبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر معه، فلما جلست بدأت بالثناء على الله سبحانه وتعالى، ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم دعوت لنفسي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سل تعطه سل تعطه. أخرجه الترمذي وابن ماجه، وقال الترمذي حسن صحيح. قال الشيخ حفظه الله: قوله كنت أصلي يقصد رضي الله عنه الصلاة ذات الركوع والسجود. Hapa yukusudia sala ile ambayo ina rukuu na sujud, لأن الصلاة تطلق ويراد بها ذات الركوع والسجود. الصلاة hutajwa ikakusudiwa ile swala iliyo na rukuu na sujud. وتطلق كذلك إذا kutumika neno sala ويراد بها مطلق الدعاء, wakati mwingine yakusudiwa dua. فقوله كنت أصلي أي الصلاة ذات الركوع والسجود, ile sala yenye rukuu na sujud ya kawaida ilikuwa yusali. قوله فلما جلست أي جلست للتشهد في آخر الصلاة, nilipokaa kwa ajili ya tashahud katika rakaa nini jalsa ya mwisho ile kabla ya kutoa salamu. قوله بدأت بالثناء على الله سبحانه وتعالى أي بدأ يقرأ التحيات لله والصلوات والطيبات, kaanza kusoma التحيات ndio kumsifu Allah. قوله ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أي بالصلاة الإبراهيمية المعروفة, صلاة إبراهيمية معروفة hapo mbele itakuja بإذن الله, atataja baadhi ya hadithi zinazoeleza. Na ukitaka kuzifahamu hizi aina mbalimbali salatu ibrahimia mapokezi yake mbalimbali, rejea katika kitabu Sifat Sala li Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Sheikh Al-Albani pia hakusalimika na ametaja sigha zote zilizopokelewa sahih za kumsalia Mtume sallam. Amepata nasibu yake kubwa sana kutoka kwa makhurafi wa yeye hampendi Mtume sallam, bali mwaka jana wakaeka kijana mmoja kumtusi Sheikh Albani katika baadhi ya ijtimaa zao za kikhurafi. Ili alionekana kitu. Haya maneno ninayozungumza utasikia yule atukana watu yule. Ni kweli, manake yule kijana mmemuona na kofia kama mpishi hivi kubwa hivi. Kofia hivi chembelecho Sheikh Abu kofia kama mpishi ndefu hivi. Asimama mzungumza Sheikh Al-Albani. Na hakika vijana kama hao wahifadhishwa tu yale maneno kisha kwamba nenda kazungumze. Amzungumza Sheikh Al-Albani kama ni mtu yauza papa vile. Ana kama mtu wa kawaida tuuza papa ni. Anao jamaa hawana adabu wao. Alafu wao ndio utaona wazungumza, afwan bwana. Habibi. Huwa watoka sana katika darasa, mgonjwa. Mgonjwa anaenda pole bwana. La bas tahuru inshallah. Allah yaafie. Unaona mara nyingi katikati ya darasa toka. طيب. Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi katika kitabu chake Sifat Salah amezieleza hizi sigha zote zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam ya namna ya kumsalia katika swala, kumsalia Mtume sallam. Na hizi sigha ndio bora kabisa katika namna ya kumsalia Mtume sallam, kwa sababu aliyezifunza nani? Ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo ahli sunna jazahumullahu khairan, wallahi wameweka wazi mambo mingi na kuhuisha nyingi katika sunna za Mtume sallam ambazo zimesahaulika. Na ahlul bid'ah wao lao ni kukanyaga sunna za Mtume sallam. Nakumbuka mfano mmoja, kutoingia kwa viatu ukiingia makaburini, kuvua viatu. Ili jambo jamaa wamelipinga sana. Hadithi wakaelezewa. Kuna mmoja hadithi atumiwa, mimi nataka sijui nini, hadithi hii hapa, hebu ilete vizuri hii na takhriji yake, hadithi imethubutu hii. Kile kitu ambacho kiko wazi katika dini wewe wakipinga kwa roho yako yote wataka kupinga. Lakini bid'a ambazo mmezitunga nyinyi mtatafuta shubha yoyote ili mradi nyinyi mufanye uzushi wenu. Shubha yoyote tatafuta. Hata kama ikitajwa mtu atacheka, du pia hii salala, hii pia mwichukulia dalili, hii pia dalili.
Kama kwa mfano kurukaruka katika sherehe zao za Maulidi, kurukaruka, utaona wajua Jaafar alipokuja kutoka Habasha akamwona Mtume sana alikuwa rukaruka na mguu mmoja ile Jaafar, unaona cheza kode. Mmeitoa wapi cha rukaruka na mguu mmoja? Mliruka nyinyi hiyo. Muntoa wapi hiyo? Iko wapi hiyo hadithi? Utunzi wa makhurafi tu. Rukaruka na mguu mmoja. Sasa hiyo kurukaruka na mguu mmoja ndio kwa mfano rukaruka na mguu mmoja ndio maulidi. Wewe waulizwa kunde wajibu chapati, waulizwa chapati wajibu mahamri, yani hivyo yani. Lakini ndio hivyo, lazima uwe confused, manake ile buffet ile ukiwaiona kila siku lazima uwe confused, kichwa kimejaa. Sallallahu alaihi. Turudi hapa. Makhurafi na tabu sana na dini yao ya ajabu ajabu, kila siku yaongezeka ikipunguzika, yaongezeka iki, kila mwaka waleta jambo jipya. Wallahu musta'an. Qala qawluhu thumma da'awtu li nafsi, ay jaa dhalika ala hadha an-nahwi fi at-tartib, yani haya yalikuja katika mfumo huu aliotaja. Jambo la kwanza, awalan thanaun ala Allah, kumsifu Allah, thumma salatun wa salamun ala an-nabi al-karim alayhi salatu wassalam, kumsalia Mtume sallam, kisha thumma du'aun li nafsi, katika utaratibu huu. وقد جاء في حديث آخر لابن مسعود أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثم يتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو. Katika swala kisha achague katika dua ile inayompendeza zaidi aombe, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika nini? Baada ya tashahud. ولهذا ينبغي أن يعلم أن هذا الموطن من الصلاة موطن عظيم في قبول الدعاء وإجابته. Yatakayejulikana ifahamike kuwa hii sehemu katika swala ni sehemu adhim jiddan katika kukubaliwa Muislamu dua yake. لأنك في صلاتك حمدت الله ومجدته, sababu katika swala yako wewe umemhimidi Allah na kumtukuza Allah, wa khada'ta lahu wa raka'ta wa sajadta, na ukanyenyekea kwa Allah ukarukuu na kumsujudia. Thumma jalasta fi akhir salatika julus almutadhallil lirrabb subhanahu wa ta'ala, kisha mwisho ukakaa kikao cha kujidhalilisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mu'azziman lillahi azza wa jalla bima yaliqu bijalalihi wa kamalihi, ukiwa muadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kinacholingana na utukufu wake na ukamilifu wake, muthniyan alayhi bima huwa ahluhu, wamsifu Allah kwa sifa ambazo zalingana na yeye anazostahili, musalliyan wa musalliman ala rasuli sallam, kisha kumtakia sala na salamu mtume sallam. Fatataharra ba'da dhalika min ad-du'a ma shi'ta, baada ya hapo basi uweze kuomba dua yoyote unayotaka. Fa inna ad-du'a fi hadha al-mawtin mustajab, dua katika sehemu hii kabla ya kutoa salamu ni yenye kuitikiwa na kukubaliwa. مع أن كثيرا من الناس لا يتحرى الدعاء في هذا الموطن, pamoja na kuwa wengi katika watu huwaoni wakijibidisha katika kuomba dua katika sehemu hii. وكثير منهم يقتصر على اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Wengi utaona dua anayoomba akomeka hapa, lakini hii nafasi maadamu imamu hajatoa salamu, kwa mfano salatu aljamaa, basi ndio nafasi ya kukimbilia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Bainama hadha almawtin min almawatin allati yanbaghi ala alabdi an yataharra fiha ad-du'a, hii ni katika sehemu ambayo atakana ajibidishe sana kuomba dua muislamu. Na hapa ndio utapata baadhi ya watu sema mbona tashahudi yenu ndefu? Kwa sababu ni sehemu ya dua hapa, si kwenye sujudu peke yake, sababu hii ni sehemu ya dua. Hii ndio nafasi, una jambo lako hapa, omba, Allah atakupa. وتأمل قول النبي صلى الله عليه وسلم لابن مسعود، tazama kauli ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Ibn Mas'ud yuko kwenye swala, baada ya kusoma tashahud akamswalia Mtume sallam, akaanza kujiombea pale, akamwambia sal tu'tah, sal tu'tah, omba hapo sasa, omba utapewa. Ay anna ad-du'a mustajabun fi hadha al-mawtin wa ala hadhihi as-sifa, dua ikiwa imeletwa katika sifa hii Kuwa mwanzo umemsifu Allah, tahiyatu likianza, kisha ukamswalia Mtume sallam, hapo hapo kimbilia katika nini? Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kija katika sifa kama hii ni katika sehemu ambazo za kubaliwa dua, Muislamu ajibidishe sana kuomba dua. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.